Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yeah, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko Tabata hapa, tumekuja kumtembelea Salama Ngale, mchambuzi wa kimataifa, na kubwa zaidi tumekuja kupiga naye story kuhusiana na michezo ambayo klabu za Afrika za hapa Tanzania zinakwenda kucheza. Tuna klabu mbili ambayo hii leo tarehe 16 zinacheza, lakini kesho tuna klabu moja inacheza Confederation, Singida Big Stars. Leo Simba dhidi ya Power Dynamos katika uwanja wa Levy Mwanawasa, lakini pia Young Africans dhidi ya Al Merrikh katika uwanja wa Pele Stadium kule Kigali, Rwanda. Tutazame kiufundi zaidi, tukianza na mchezo wa Simba dhidi ya Power Dynamos kule Levy Mwanawasa, Zambia. Mchezo utakuwaje? Na ukiangalia kikosi cha Power Dynamos lakini pia kikosi cha Simba, tutegemee vitu vizuri kutoka Zambia.
Tegemea vitu vizuri, sijakuona siku nyingi.
Tumeonana sisi ni people.
Ni kweli tumekutana. Mechi obviously lazima iwe ngumu kwa sababu kwanza hii ni mechi ya maamuzi. Nategemea kuona mechi tofauti kutoka ile siku ambayo Simba alicheza dhidi ya Power Dynamos kwenye mechi ya kirafiki ya siku ya Simba Day. Lakini mechi hii inakwenda kuwa na vitu vingi sana ndani yake. Kuanzia nje ya uwanja, kwa maana ya namna gani ambavyo Simba wameweza kuwashawishi mashabiki wao kuondoka nao mpaka Zambia. Lakini pili, kwenye kumbukumbu wakati Simba wakutana na timu kutoka nchini Zambia. Lakini tatu, status ya hizi timu mbili sasa hivi katika hizi mechi za kiushindani. Power Dynamos ambaye ni mwenyeji hana historia nzuri katika haya mashindano ya Ligi ya Mabingwa, lakini Simba amekuwa na nyakati tofauti tofauti ambazo zimekuwa za kukumbukwa na ni nzuri kwenye haya mashindano. Ameingia robo finali mara kadhaa, ikiwemo pia msimu uliopita akatolewa na Wydad Casablanca ambaye alikwenda kucheza finali dhidi ya Ahly. Lakini pia amecheza katika mashindano ambayo pengine kombe la shirikisho robo finali na mashindano yani na katika miaka mitano hivi karibuni amekuwa na namba nzuri. Lakini yes, lakini pia Simba kwenye mechi za ugenini angalau katika miaka ya hivi karibuni amekuwa na nyakati nzuri katika baadhi ya mataifa ambayo amekwenda.
Akifika kwenye robo finali.
Alikwenda Angola dhidi ya Primeiro de Agosto akashinda, akaenda Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy akashinda, alikwenda Niger dhidi ya Gendarmerie akapata suluhu ya alama moja kwa maana sare ya bao 1-1. Lakini pia na alienda Congo dhidi ya Vita Club akapata alama 3, dhidi ya Al Merrikh Sudan akapata alama 1. Katika mazingira ambayo anasema Simba kwa namna fulani ameanza kupiga hatua, angalau anao wastani mzuri wa kupata angalau ushindi ama sare katika viwanja vya ugenini, kitu ambacho kwa Power Dynamos inaonekana hapo katika nyakati nzuri zaidi katika mashindano kama haya. Lakini kwa nini mwanzo nilizungumza kuhusiana na historia ya Simba timu za Zambia?
Zambia.
Ni kwamba Simba kwa namna fulani katika miaka mitano hivi karibuni amekutana mara mbili na timu kutoka Zambia, na zote mbili hakushinda akiwa Zambia. Mechi ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Nkana Red Devils ambao Simba aliingia robo finali mara baada ya kipindi kirefu kupita. Kama utakuwa unakumbuka ndio ule msimu wa anafungwa 5 na Vita, anafungwa 5 na Ahly, lakini baada akavuka katika hatua inayofuata. Simba alifungwa 2-2 2-1, akaja hapa akashinda 3-1 in aggregate na akaenda katika hatua inayofuata. Nadhani hiyo mechi ndio ilimpa hatua ya kwenda katika hatua, tiketi ya kwenda hatua ya makundi. Lakini msimu mwingine ulikuwa ni kombe la shirikisho barani Afrika. Mara baada ya kuondoshwa katika ligi ya mabingwa, akarundikia kombe la shirikisho. Akacheza dhidi ya Red Arrows. Alishinda hapa mechi ambayo Benny Morrison alifanya vitu vingi vizuri sana katika ile mechi. Mvua ilinyesha pia Benjamin Mkapa. Walivyoenda Zambia mechi ya marudiano, Simba akapoteza kwa mabao 2-1. Kwa hiyo ukizungumzia historia ya Simba katika miaka mitano hivi karibuni na timu kutoka Zambia kwenye mashindano rasmi hajawa na nyakati nzuri, angalau amekuwa na wastani mzuri wa kufunga goli.
Nzuri. Wa kupata magoli.
Kwa hiyo kwanza inawezekana goli likawepo kwa mujibu wa hiyo historia, lakini pili Simba anaweza kwenda kuvunja mwiko katika miaka mitano hivi karibuni akaenda kupata ushindi kwa sababu ya status yake katika timu katika miaka hivi karibuni. Lakini jambo kubwa zaidi kwenye swala zima la kiufundi ni namna gani ambavyo Simba na kikosi, yani kikosi cha Simba, kikosi cha Power Dynamos, kuna vitu ambavyo wanatofautiana mchezaji mmoja mmoja, status zao, yani Miquissone. Sasa hivi Afrika inatambua mchezaji anaitwa Miquissone. Chama performance yake imekuwa ikionekana. Lakini kwa upande wa Power Dynamos kidogo kuna hiyo changamoto kwamba quality, yani ubora wa hawa wachezaji mmoja mmoja ukiweka kwenye sinia wanazungumza lugha ambazo zinafanana, maana yake ni kwamba hazifanani. Kwa hiyo eneo la kwanza ni hilo, lakini pili kwa namna ambavyo timu mbili zote mbili zinacheza. Simba anacheza mpira wa Robertinho anatamani kucheza timu mpira ambao kasi sana, ushambulie kwa haraka, lakini unapopoteza mpira uanze kugeuka na kuanza kutafuta mpira kwa maana uanze kukaba kutokea juu. Lakini kwa upande wa Power Dynamos ni watu ambao wao mpira uguse kila sehemu, kasi itakuwepo, matumizi ya nguvu kiasi, kwa sababu ndio sifa pia sifa pia mpira ambao unachezwa kusini mwa Afrika, kwa maana ya ukanda wa COSAFA. Timu zao nyingi zilikuwa zinacheza katika mchezo namna hiyo. Kwa hiyo watapishana kwa namna fulani, lakini pia ufundi tutauona, lakini pia tunategemea kuona namna gani ambavyo nani atakuwa na siku nzuri kazini. Hiyo pia inaweza ikawa ni sehemu ya chagizo kwamba nani anakwenda kuwa bora katika hiyo mechi.
Tumetazama Simba akicheza baadhi ya mechi za kirafiki hapa na akipata matokeo makubwa. Anampiga mtu goli 6, anampiga mtu goli 5, lakini pia tumeshuhudia hajakuwa katika mechi za kiushindani, tukisema kwa mfano kama ligi au mashindano mengine, na Simba amekuja kuanza kwenye hii stage. Amecheza mechi za kirafiki, amefunga nyingi. Lakini tukimwangalia Power Dynamos, yeye amecheza kabla ya kukutana na Simba, amecheza mechi 2 za ligi, though amepata sare moja, moja ameshinda, lakini kwenye mechi za kimataifa yeye alianza kwenye ile hatua ya awali. Tunaweza tukasema kwamba kigezo cha Simba kupata matokeo mengi kwenye mechi za kirafiki kisiwape kiburi kuelekea mechi ya leo.
Kabisa, kwa sababu mpinzani lazima aheshimiwe. Kumheshimu mpinzani haijalishi unakuwa uko wapi, uko nyumbani ama upo ugenini. Simba amepitia scenario nyingi sana, lakini nyingi zimekuwa Benjamin Mkapa, ambazo zilikuwa za fedhea, za uchungu, naweza kuthubutu kusema hivyo, dhidi ya Sportive União de Songo, UD Songo. Miquissone ndo Tanzania inamtambua, anapiga goli ambalo lilisababisha sare ya 1-1, Simba akaondoshwa. Jwaneng Galaxy anatoka Simba kuongoza 3-0 mpaka kuja kufungwa 3-1 na anaondoshwa kwenye mashindano.
3-1.
Hizo zote alikuwa nyumbani, lakini kuna zile moment ambazo yeye aliwahi kwenda akiwa ugenini akafungwa ama akatoka bila bila.
Ugenini kafanya vizuri.
Nyasa Big Bullet ilikuwa hivyo dhidi yao UD Songo, walitoka bila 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 kufungana, wakaja matokeo kaja kubadilika akiwa hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza, Simba anatakiwa kumheshimu mpinzani. Yes, Simba alicheza mechi nyingi za rasmi, amecheza mechi za kirafiki kama dhidi yao Ngome na baadhi ya timu zingine, lakini kubwa zaidi kwenye hizo mechi za kirafiki ulikuwa una aim kutengeneza, yani una aim kutengeneza kitu gani? Kwa hiyo jambo la kwanza, Simba ni timu ambayo ilionekana ina wachezaji wengi wana uwezo mkubwa, lakini timu ilikuwa haijakamilika. Kwa maana yake naamini mwalimu Robertinho kwenye mazoezi yake kwenye hizo mechi alikuwa anaamini kwamba kwanza nitengeneze timu. Kwa mfano ukiwazungumzia Simba kikosi chao, ilikuwa inapitia changamoto kwa eneo la ulinzi. Henock Inonga, mchezaji ambaye alikuwa ameumia wiki mbili alikuwa nje. Pattern ilikuwa ni ya Che Malone Fondoh pamoja na Kennedy Juma. Ilikuwa inaonekana kuwa na makosa mengi sana. Lakini maana yake amerejea ama anarejea Henock Inonga. Pattern inarudi kwa katika kama mechi zile mbili za kwanza ambazo tuliona wanacheza katika ngao ya jamii. Eneo la kiungo, mwalimu amekuwa anabaki na maswali mengi sana. Aanze na Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin ama huyu Mkongomani the 1 in 6
Nani? Nani anaitwa? Nimemsahau.
subiri, Fabrice Ngoma.
Ngoma, Fabrice Ngoma.
Kwa maana ya tumezoea kuona Simba wakicheza na viungo wawili wa chini, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja, ama viungo wawili watacheza kama wakabaji, mmoja atakuwa juu kwa ajili ya kuchezesha timu na washambuliaji watatu. Kwa hiyo hii pattern ya katikati pia imekuwa sehemu ya kushangaza kidogo, kwa maana ya nani mwalimu ataanza na yupi, aidha Kanouté na Mzamiru, ama Mzamiru na Ngoma, ama Ngoma na Kanouté hivyo.
Na Kanuti.
Kwa hiyo mwalimu anapata maswali, lakini kwenye mechi za kirafiki na mimi atakuwa ashapata majibu kutokana na alivyomuona mpinzani wake. Eneo la kushambulia halina maswali mengi. Nategemea kuona bado Baleke akipata nafasi ya kucheza, lakini pia mtu kama Moses Phiri apate nafasi pia ya kucheza nyumbani.
Nyumbani kule.
Sasa mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo mazingira kama hayo. Kwa hiyo ukimwangalia Simba na kikosi chake, naamini kwenye mechi zake za kirafiki zilikuwa zinalenga mambo hayo mawili, kumwangalia alivyomwona mpinzani wake anafanya nini, lakini pili yeye kikosi chake anakwenda kutengeneza kitu gani katika hiyo mechi.
Pale langoni kama tumepasahau hivi.
Okay,
Tuna goalkeeper mpya.
watatu.
Yes. Tutegemee kumuona goalkeeper mpya leo au nani?
Ayub Lakred, Hussein Abel ama Ali Salim.
Ali Salim.
Nadhani bado chaguo litabaki kwa Ali Salim.
Ali Salim.
Unajua hata kwenye mazoezi mnapokwenda kwenye warm up kuna vitu ambavyo mnakuwa mnavizingatia na kuviangalia na unajua kabisa fulani anaanza, fulani aanzi, na leo plani yenu inakwenda kucheza kwa namna gani. Kwa hiyo namuona ama naiona hiyo picha kwamba Ali Salim anaweza akawa anabakia kwenye hilo eneo, na yani kama itatokea Ayub Lakred akacheza ama Hussein Abel akacheza, basi kwangu mimi itakuwa ni sema surprise package. Sure.
Tugeukie kwa upande wa Young Africans. Young Africans leo pale Kigali kinawaka dhidi ya El Merrikh. El Merrikh amekuwa hana mechi nyingi tuseme za kumtazama kwa sababu ya vitu ambavyo vimetokea kule nchini kwao, na wakahamia Rwanda kwa ajili ya kufanya kama pre-season, wakacheza michezo ya hiyo ya Champions League ya kwanza, lakini na pia matokeo yake hayakuwa mazuri. Anapata sare na ushindi wa nyumbani wa bao moja, yani kutokuwa kufunga mabao mengi. Lakini tunamtazama Young Africans kwenye ligi akifunga mabao matano matano takriban mechi mbili, Champions League kamtundika mtu goli 5. Kutokufahamiana huku kwa Young Africans, tutegemee leo Young Africans akiingiaje kwenye mashindano?
Kwa kumheshimu zaidi
Mpinzani
Al Merrikh, na kuna sababu kiasi zinafanania na zilizokuwa zinatokea kwa Simba na Power Dynamos. Ya kwanza, Yanga alitolewa msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa timu kutoka Sudan.
Sudan, yes.
Kwa kumbukumbu ya kwanza hiyo kwamba Sudan ilimfanyia kitu kibaya, na mara hii ni neutral ground, hakuna mwenye kwake, kwa sababu katika uwanja wa Pele ni Kigali ameenda tu kuwa ana hadhi ya huo uwanja, lakini sio mwenyeji in such.
Kibaya.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, lakini jambo la pili, historia ya hizi timu mbili. Historia hizi timu mbili ziliwahi kukutana huko nyuma miaka 2007 kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, na bado Yanga alitolewa katika mazingira kama haya, kwamba mnakwenda nil nil, lakini unakwenda bado unafungwa ama unaondoshwa katika mashindano. Kwa hiyo ya kumbukumbu ya hizi timu, sababu ya kwanza kumheshimu, lakini sababu ya pili, yeye hajamuona Al Merrikh akicheza. Al Merrikh amecheza mechi tatu za kirafiki kwa sababu ligi si haipo. Amecheza mechi tatu za kirafiki, katika mechi tatu ameshinda, amefungwa mechi mbili na amekwenda sare. Kumbukumbu zangu kama ziko sawa, nadhani mechi moja kufungwa au kushinda mechi moja.
Na mechi za kuonyeshwa pia.
Hazikuonyeshwa. Maana yake ni kwamba yeye hajamuona kabisa. Kwa hiyo plani ya kwanza mwalimu Gamondi ni kwamba nakwenda uwanjani kukiassemble kikosi changu kimheshimu vipi mpinzani. Nadhani half time au baada ya 15 15 20 naweza sasa kusema kwamba sasa plani yangu tucheze hivyo kwa sababu nimemuona mpinzani.
Ni hii hapa.
Lakini mechi ya pili ndio itakuwa ya wazi zaidi kwa sababu atakuwa ameona kila kitu. Hilo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ni trend ya Yanga katika mechi za hivi karibuni ugenini. Unajua Yanga alikuwa hatumii vizuri uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia bado hakuwa namba nzuri ugenini. Lakini mara baada ya msimu uliopita kuingia hata makundi ya kombe la shirikisho akaanza kubadilisha uelekeo. Nadhani ya kwanza ni dhidi ya Club Africain, akaingia tu makundi, akamfunga Mazembe kwake, Real Bamako alipata alama moja, akaenda kumfunga Marumo Gallants kwake, akamfunga mpaka na Somalia katika mchezo wa fainali. Maana yake ni kwamba ugenini Yanga katika mechi zake tano ama sita za mwisho amekuwa na namba nzuri. Kwa hiyo naamini hiyo imewapa pia kiburi wananchi kwenda kujaa katika uwanja wa Pele.
Wapele na wamesafiri wengi kweli.
Yes, wengi, na pasi na shaka inakwenda kwa burudani kubwa zaidi.
Sasa tukitazama katika nani anaanza kwenye kikosi, tumemwona Djigui Diarra alikuwa kwenye national team lakini amerejea, yuko pale. Lakini pale kwenye backline tunamkosa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, nadhani pale Gift Freddy either na Baka au na Dickson Job, yoyote anaweza akaanza. Tunakitazama vipi kikosi first 11 ya leo?
Hii ni mechi ya maamuzi. Yanga anaonekana kuwa na walinzi wazuri kwa maana ya walinda mlango. Kuanzia kwa Djigui Diarra, Metacha Mnata mpaka kwa Abdultwalib Mshery. Nadhani kama mwalimu ataconsider kwamba anataka kumpumzisha Djigui Diarra, japo kwangu mimi ni asilimia chache sana naona iko kitu inaenda kutokea, basi Metacha Mnata atakwenda kwa mlinda mlango kwenye mechi kama mwalimu atasema anampumzisha Djigui Diarra.
Diarra.
Lakini sababu hiyo hiyo ambayo inamfanya ampumzishe Djigui Diarra ndio sababu hiyo ambayo itamfanya pia ampumzishe Metacha Mnata, kwa sababu alikuwepo kwenye ile mechi ya Stars kule Algeria. Kwa hiyo kidogo ni ngumu kuona kuna mabadiliko yanaweza kutokea, lakini eneo la ulinzi yes, nategemea kumuona Ibrahim Bacca akianza na Dickson Job.
Yeah.
Na
Gift Fred alitoka kwenye majeruhi au kiwango chake
kwa hiyo no, unajua inawezekana akapata nafasi ya kucheza, lakini mimi naamini kwenye mechi za kimaamuzi kama hizi ni ngumu sana kufanya mabadiliko ya moja kwa moja, kwa sababu kwanza kumbuka, utabidi uanze kuuliza mara mwisho Gift Fred wakati anacheza aliingia kutokea benchi, pachini yake ilikuwa na nani?
Sio, unaelewa? Je, huyo mtu bado yupo au wanaweza wakatengeneza combination nzuri mpinzani wako kwa jinsi ambavyo unamuhisi jinsi alivyo. Sifa za mabeki wako zinaweza kuendana na kile ambacho anakwenda kukupa. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye hilo eneo, ndio maana sioni kama timu ikienda kuvunjika kiasi kikubwa kwenye eneo la ulinzi, haswa ulinzi wa katikati, kutokana na changamoto ambayo imemkuta Mwamnyeto. Nadhani hilo ni eneo ambalo yes, maswali yatakuwa mengi, lakini naiona ikisalia kuwa hivyo kwa sababu ya sifa za hao wachezaji. Aggressiveness iko kubwa sana kwa mtu kama Ibrahim Bacca, uwezo wa kuruka mpira juu kwa Dickson Job, timing yake imekuwa bora sana, kupiga mpira mirefu kuelekea mbele. Nadhani ni moja ya kitu ambacho Yanga mimi binafsi sitegemei kuona kama kutakuwa na mabadiliko makubwa katika hilo eneo.
Kwa kina Kibwana Shomari ambaye aliposti kabisa kazini kwake kuna kazi pale, kuna yao yao, kuna Joyce Lomalisa hatujazungumzia katikati, kwa Khalid Aucho, na kwenye striking force tuna Hafiz Konkoni, tuna Kennedy Musonda, afu tuna dogo Clement Mzize.
Kibwana Shomari kweli kazi yake kuna kazi. Kuna kazi haswa kwa sababu Kwasi ameonyesha kiwango kikubwa sana, na moja ya kitu ambacho amekuwa anafanikiwa kufanya vitu vyote viwili kwa uwiano ambao uko sahihi. Kwenda kushambulia, accurate yake imekuwa, work rate yake imekuwa kubwa sana, pia kurudi kwenye kujilinda, lakini pia timing yake imekuwa bora kurudi katika eneo lake eneo lake mama la kujilinda zaidi. Na kwa Kibwana Shomari itamchukua muda pengine kumweka ama kumfanya Kwasi aanzie benchi apate nafasi ya kuanza, lakini kule upande wa kushoto Lomalisa nadhani ni mbora zaidi kwenye eneo la kushambulia.
Yeah, apate nafasi.
Kwenye kurudi amekuwa na timing nzuri ya timing yake imekuwa bora sana, pengine kukadiria mikimbio ya mpinzani wake, lakini pia hata akifanya tackling unaona kabisa hesabu zake zinakuwa ziko juu zaidi. Nadhani Nickson Kibabage pia naye ana kazi ya kufanya. Kazini kwake pia kuna kazi na hakuna kiti cha kukaa. Kwa hiyo anatakiwa kusimama muda wote ili apate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo hayo maeneo mawili nategemea kuona akiwa hivyo, kwa maana ya Lomalisa, Kwasi Atola yao. Eneo la kiungo, yes, ni Khalid Aucho. Na mwana mchezaji ambaye katika siku za hivi karibuni amekuwa na performance nzuri na amekuwa akicheza zaidi kutokea chini kabisa, lakini brain yake imekuwa ikitumika na uwezo wake kupiga pasi kama sehemu ya mtu muhimu sana katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo eneo la kwanza nadhani mwalimu ampunguzie majukumu, kwa sababu eneo lake eneo ambalo anacheza ni eneo nyeti sana. Ukifanya kosa dogo tunaweza kuigharimu timu. Kwa hiyo mwamuzi wao wa leo Somebody Rakotojaona ni mwalimu mwamuzi ambaye kadi kwake zinatembea sana. Kwa hiyo kama Aucho anapunguziwa majukumu kama ambavyo tumeona katika mechi zilizopita, maana yake Yanga ana nafasi kubwa kunufaika na mtu kama Aucho kwa sababu atapiga pasi, lakini pia atakuwa na utulivu mkubwa sana katika eneo la chini. Mudathir Yahya kazi yake kwenda kutibua mpango wa pinzani, kukimbia sana. Yes, nategemea kuona kitu kama hiko. Aziz Ki, hizi ni mechi ambazo mchezaji mkubwa anatakiwa kuonyesha kama ambavyo alifanya hivyo kwenye mechi dhidi ya Club Africain, nilikuwa natamani kumuona akifanya hivyo. Eneo la kushambulia Kennedy Musonda na sio Hafidh Wonta Konkoni, kwa sababu ya kile ambacho tumekiona akikifanya Kennedy Musonda.
Hafiz Konkon.
Lakini Clement Mzize nadhani inawezekana wakawa wameanza wote kama washambuliaji wawili, mmoja akitokea pembeni, lakini sana sana kwa mtu ambaye anabebeshwa majukumu na namuona zaidi Clement, na kwa maana ya Musonda, na mbadala wake anaweza akawa ni Clement Mzize na sio Hafidh Wonta kama ambavyo inaonekana. Sorry.
Unampenda Musonda akicheza kutokea wapi? Akicheza katikati au akitokea pembeni?
Swala sio kumpenda, swala ni mahitaji ya Yanga kwa sasa hivi. Mwanzo kulikuwa na Mayele kwa kivuli chake kilifunikwa, anajificha katika kivuli cha Mayele. Mayele ameondoka. Mchezaji ambaye anategemewa kuvaa ama kubeba mikoba ambayo ameacha Mayele ni Kennedy Musonda. Na anayebeba anayekaa katika kivuli cha Musonda ni Clement Mzize, kwa sababu tunaashumu kwamba anakuwa.
Anakuja.
Kwa hiyo swala hapa sio kupenda acheze wapi. Mwanzo kwa cheza kwa sababu alitakiwa kucheza na Mayele bado yupo kwenye timu.
Yupo kwenye
Kwa hiyo yeye mwenyewe mchezaji ambaye anaweza kuoperate akiwa ndani ama akiwa nje, anapenda kutembea, apende kusimama kwenye box. Kwa hiyo hizi ni sifa zake yeye binafsi. Ile kwa sababu mahitaji ya timu inamhitaji akae pale ili aweze kupewa hizo huduma na aweze kufunga.
Tuweze kumshuhudia Max Nzengeli leo kwenye first 11.
Ya, kwa sababu anaonyesha nguvu kubwa sana ya kukimbia katika kila eneo, anapenda zaidi kuwa mchezaji huru, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kumalizia kama atakuwa amelikaribia lango. Kwa hiyo naona mchezaji ambaye anaweza kupata nafasi katika hilo eneo kwa sababu ya energy yake ambayo amekuwa akiofa kwenye timu.
Nikushukuru sana Salama Ngale kwa muda wako mrefu uliotugaia kupiga story kuhusiana na michuano ya kimataifa ambayo timu zetu za Tanzania Simba, Young Africans pamoja na Singida Big Stars wanakwenda kushiriki.
Karibu sana. Kesho uje mapema nikupikie chai.
Asante sana. Tulikuwa na Salama Ngale tukipiga story, tukifanya uchambuzi kuhusiana na michezo ya kimataifa CAF Confederation Cup, lakini pia Champions League. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa stori mbalimbali za kijamii, stori mbalimbali za kisiasa, lakini pia stori mbalimbali za kimichezo. Subscribe, like na share kwa content yoyote ambayo unaiona.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.